Kwingineko, shughuli ya upasuaji wa kuufanyia uchunguzi mwili wa marehemu seneta wa Makueni Mutula Kilonzo umeahirishwa na familia yake hadi hapo kesho, wakimsubiri mpasuaji wa kibinafsi kutoka nchini Uingereza ambaye atahusishwa kwenye shughuli hiyo. Shughuli hiyo ilikuwa imepangwa kufanywa na mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor ambaye pia alihusika kwenye upasuaji wa mwili wa aliyekuwa waziri wa usalama marehemu George Saitoti. Kamati simamizi pia imetangaza kuwa Mutula atazikwa tarehe 9 ya mwezi ujao. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ameandaa taarifa hiyo.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, wanahabari walisubiri mchana kutwa kwa upasuaji wa mwili wa marehemu Mutula Kilonzo, shughuli iliyotarajiwa kuanza saa 8 mchana. Maafisa wa upelelezi waliwasili na vifurushi mbalimbali, dhihirisho kwamba shughuli hiyo ingeanza muda wowote. Ni shughuli iliyotarajiwa kutekelezwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor. Na pale familia yake marehemu ilipofika, kukawa na majadiliano kabla ya shughuli hiyo kuanza. Walikagua gari la kuubeba mwili wa marehemu na kisha kuingia ndani kuutazama mwili wake. Na walipotoka kukawa na taarifa tofauti kwamba uchunguzi huo umehairishwa, huku mpasuaji wa kibinafsi wa familia ya Mutula Kilonzo anayetarajiwa kuwasili kutoka ughaibuni atakapohusishwa kwenye shughuli hiyo. Hii imezua shauku iwapo familia ya Mutula hawakuwa na imani na mwanapatholojia mkuu wa serikali.
It has been postponed to tomorrow. And a good reason is that there are no difficulties whatsoever. But this is to go with the wishes of those who are concerned and also the family members.
Hii ikiwa mara ya pili kwake kugonga vichwa vya habari, Johansen Oduor amehudumu kama mwanapatholojia mkuu wa serikali na kuchunguza kifo chake George Saitoti uliomwanika pabaya.
Kenyans, wherever they are, who has been admiring his services. So we wanted to create enough time for them to feel that time has been given for them to prepare.
Huku uchunguzi ukiendelea kubaini kifo cha aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo, familia yake inasubiri madaktari wa kufanyia upasuaji mwili huo kutoka nchini Uingereza. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, Nairobi.